Maamiri hawa wana kiongozi wao, na huyu ndio kiongozi wa kundi. Kwa hiyo ni vyema naye tumpatie muda mchache kabla Sheikh Ali Hamisi Ngeruko hajakuja kukuinua na useme nao hawa. Namuomba Sheikh Saleh Uba, ukiwa ni shekhe wa taasisi, shekhe wa kundi, uje kusema machache. Mheshimiwa Mufti ana ratiba ngumu, lakini akakubali kuja kwenye eneo hili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali na Sheikh Mkuu wa Tanzania na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kiujumla wenu, pamoja na mashekhe wote na maamiri wote na masuuli wote na ahli shura wote wa Da'wati ila Huda muliohudhuria hapa, kubwa ni kumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani na mapenzi makubwa kutupa fursa hii, fursa ambayo hatukuwahi kuifikiria kwamba ingetokea katika maisha yetu, lakini pia ni fursa pekee ambayo inaonyesha moyo safi wa Mheshimiwa Mufti juu ya kila Muislamu Tanzania, na inaonyesha wazi utendaji bora wa Mheshimiwa Mufti juu ya kila mmoja Tanzania. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kabla sijaenda mbali, kwanza ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishe hapa duniani na pia akuthibitishe katika mwanandani na siku ya Kiyama. Lakini nitanukuu maneno machache ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Jibril alayhi salam an ulamai ummatihi. Aliuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumuuliza Jibril alayhi salam kuhusiana na mashekhe wanazuoni wa umma wake. Qala Jibril alayhi salam, hum siraju ummatak, hao wanazuoni ndiyo taa, ndiyo nuru katika umma wako. Watuba man arafahum watabaahum, na ni bishara njema kwa wale ambao watawatambua na kuwafuata. Wawailu, na adhabu kali, ole wao, liman ankarahum wa baghadahum, juu ya wale ambao watawapinga na kuwabugudhi. Na kwa kauli hii ya bishara njema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawe ukiwa ni katika maulama na mashekhe wa Tanzania hii na mufti wa Tanzania hii, bali si mufti tu, wewe sio mufti tu, bali wewe ni mkombozi wa Watanzania. Tunakuthibitishia pia kwamba kwa bishara hii aliyotubashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeipokea kwamba tumekutambua na tunakufuata. Na mimi kama shekhe wa taasisi ya Da'wat ila Huda Tanzania, nawathibitishia wenzangu, maamiri wenzangu wa taasisi yangu juu ya Mheshimiwa Mufti. Waswahili wasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ucheze. Ukitaka kumjua Mufti Abubakar Zubeir kaa karibu naye. Ukiwa mbali naye utasikiliza propaganda na hatimaye hutopata ukweli na undani wa Shekhe Abubakar Zubeir. Shekhe Abubakar Zubeir, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwanza nafsi yangu mimi imeridhia kufuata nyayo zako hatua kwa hatua, pamoja Na wale wenzangu wote ambao tuko pamoja katika taasisi ya Da'wati ila Al-Huda. Wewe ni siraji yetu, wewe ndiyo taa yetu, na wewe ndiyo mwongozo wetu katika mafunzo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, kazi ambayo sisi tunaifanya ni msaada wako. Kuna sehemu sisi tunafika, tunakaa mashinani ya miti kwa ajili ya dawa, hakuna msikiti. Tunaanzisha kujenga msikiti wa miti, hatimaye atokea mfadhili akajenga. Sasa hivi ukenda kuna shehe wa kata wa BAKWATA, kitu ambacho ilikuwa haijulikani BAKWATA katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo tunakuthibitishia kwamba katika harakati zetu tutaendelea kuitambulisha taasisi ya BAKWATA na kutambulisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, utendaji na ubora wake, na tutaifanya kazi hii ya dawa kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyenendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifuata mafunzo yako. Tunakuomba Mheshimiwa Mufti, kama mimi Sheikh wa taasisi ya Da'wati ila Al-Huda, na kuomba Mheshimiwa Mufti kwa hisani yako na wema na ukarimu wako Mungu aliyokupa, utukunjulie moyo wako sisi tuwe watumwa wako kwa kufuata nyayo za Mtume Muhammad, na utupatie tamko au ruksa au barua ya kuitembea Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa niaba yako Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kadiri nitakavyozizungumzia sifa zako siwezi kuzimaliza, siwezi kuzimaliza. Kwa muda mchache niliyokufahamu, moyo wangu uliridhia kufuata nyayo zako, kwa sababu nimeona dalili sahihi alizotufunza Mtume Muhammad. Kiumbe dhalili kama mimi na kufuata Mheshimiwa Mufti, unathubutu kuvunja kazi zako na shughuli zako ukanisikiliza mimi mdhaifu nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Ndugu zangu, hili ni jambo la pekee la kiongozi wetu huyu, na hizi ndio bishara za Mtume Muhammad na ndio bishara za mitume wote. Hawakuwa wenye kuwadharau madhalili kwa udhalili wao wakawatukuza watukufu kwa utukufu wao, bali kila mmoja wakimwekea hadhi na cheo chake kwa wakati wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunakuomba ruksa yako tuweze kuizunguka Tanzania kwa niaba yako, na tuweze kuzunguka sehemu zote ambazo tunapata mialiko mbalimbali, na kwa baadhi ya mialiko twaomba tutembee hatua kwa hatua pamoja nawe. Na pia tunaomba utufikishie ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba tunampenda kwa ajili ya Allah na tunathamini uwepo wake na tunamtakia dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, amuongoze katika miongozo Allah anayoiridhia, na inapotokea kulielekea baya Mwenyezi Mungu amwepushe kwa hisani yake, na amwepushe na madhara na majanga mbalimbali ambayo yamemwelekea yaliyo mazito, amfanyie wepesi na mepesi amsogezee karibu yake. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, tunaomba pia umfikishie tamko Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atambue uwepo wa taasisi ya Da'wati ila Al-Huda Tanzania kwamba ni miongoni mwa watu wanaosaidia serikali kutengeneza maadili ya jamii katika jamii. Mmomonyoko wa maadili unatengenea kutokana na imani. Ikipatikana imani, ndugu zangu, kila mtu huwa sawasawa, na ikikosekana imani ndipo maharibiko yanapopatikana. Kazi yetu ni kujenga imani za waja na kumwelekea Allah na kufuata maadili yaliyo sawasawa kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo za mashehe wetu akina Shekhe Abubakar Zubeir. Kwa hiyo pia tutafurahi sana Tutafurahi sana na tutazidi kufanya mihanga ya kila namna kama Allah atajalia kunyanyua kinywa cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaitaja angalau kwa jina taasisi ya Da'wat ila Huda. Na pia tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania kwa majukumu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Sisi tumelala, wanahangaika usiku kutulinda. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na awawezeshe kutekeleza majukumu yao ipaswavyo na awaepushe na kufanya mambo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameyakataza na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia inshallah, lakini pia tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama viwepo na utambuzi wa kuitambua taasisi ya Da'wat ila Huda kwamba ni taasisi yenye amani, ni taasisi yenye usalama, ni taasisi yenye kuunga mkono serikali ya Tanzania na ni taasisi yenye kuhakikisha maendeleo ya maadili Tanzania yanapatikana. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Mufti, naomba niwasilishe maiki kwa MC. Insha Allah Karim, tunamwomba Mwenyezi Mungu akutilie baraka na akupe mwongozo wa kheri anaoridhia na akuepushe na kila janga lililo mbele yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kijana wako Sheikh Saleh Uba huyo nafikiri ni mahaba, ndio maana akawa anatiririka. Basi kwa kuwa muda wetu ni mchache na unayo majukumu mengi,